Hello good people, welcome back to Kenya Alpha Media. Mazee, wacha ni take this golden opportunity kuweza kuwashukuru wale ambao wamekuwa wakinisupport na nyinyi ndio mweza kunifikisha mahali ambapo nimefika. Na story ya leo ni about demo wa Facebook ambaye ana trend pale kwenye mitandao ya kijamii, na ni kwa kitendo ambacho alichokifanya wakati ambapo wanawake humu duniani walikuwa wakisherehekea International Women's Day. Na demo wa Facebook aliweza kubahatika pale ambapo aliweza kuwa invited na mwanamuziki mtajika Nadia Mukami, na waliweza kuungana pamoja na kuweza kusherehekea this great day ya kusherehekea wanawake pale Kibera. Na demu wa Facebook alikuwa impressed kwa kucorroborate efforts za kwake na za Nadia Mukami na kuweza kufanya dedication ya kusaidia wanadada kuweza kubreak the stigma around menstruation na pia kufight period poverty. Na alisema kwamba they are building a great team together na Nadia Mukami na watazidi kusaidia wanadada with help of Femi Love, ambayo hivi sasa ni kampuni ambayo imepartner na demo wa Facebook pale na inadili na sanitary products. Na kama mjuavyo, demo wa Facebook amekuwa akicreate awareness kuhusu period poverty for a while now. Na demo wa Facebook alienda mbele na kuweza kushare hivi na kusema her heart was heavy as she spent a time with these incredible young girls pale Kibera slums, na akasema kwamba they sat together na akawasikiza stories za kwao pale na wakaongea pamoja about their painful reality ambayo wana face every month, kama kumiss school pale, kufeel ashamed na kustruggle just to manage their periods because they can't afford sanitary towels. Na pia akasema kwamba their stories iliweza kumuhit deeply kwa sababu anajua very well, kwa sababu aliweza kugrow up with very little, and she remember those days in the village, the struggle, the embarrassment and the feeling of being left behind. No girl should have to go through this. No girl should ever feel less because of something so natural. Na akasema kwamba mission yake is to do as much as she can in this quest to end period poverty, ku end the shame and give these girls the dignity and support ambayo wana deserve. Na akasema kwamba together na Nadia Mukami na wengineo, they are going to create a society where every girl stands proud no matter what time of the month it is. Na akaweza kuomba wanawake wengine wazidi ku keep fighting for a world where every girl can live her life with dignity and confidence. Na pia akaenda mbele na kuweza kuwashukuru Femi Love ambao wamekuwa kwa usaidizi mkubwa kwa demo wa Facebook na ambao waliweza kumpa sanitary products ambazo walienda pale na kugift wanadada pale Kibera. Na hii hali ya demo wa Facebook kuweza kusaidia wanadada kueradicate period poverty iliweza kupokelewa vyema kabisa na mafans wake pale social media ambao walikuwa na kusema, Mam Felix asema condom should be sold and pads should be given for free, for sex is a choice, menstruation isn't your girls without money are suffering. A good job. Ruth Mumanyi naye akasema baby is married or engaged, blame my eyes through sina ubaya. Huu ni venye ambavyo mmeweza kunotice kwamba demo wa Facebook ako na pete pale kwenye kidole cha kati pale. Grace Kisho inasema those who grew with few or next to nothing can relate. Baby girl, God bless you and continue to empower you to reach as many girls. Demo FB with Femi Love. Caroline Nekesa naye akasema keep the good work, word girl, you are touching many patients cacks in this year, you will never lack, amen. And lastly kuna huyo anaitwa Lilian Odio alisema good work baby, keep supporting the girl child. Na demo wa Facebook pia alienda mbele na kuweza kushare stories za hawa wanadada ambao wanapitia ama waliweza kupitia changamoto, kuonyesha kwamba period poverty is a big threat to a girl child. Tazama hii video na usisahau kusubscribe.
Hi guys, hi my people. Leo ukiangalia niko Kibera. Leo nimesema tu ni siku ya wanawake. Today is our day. So nikasema acha nitembee Kibera kidogo. Nisemezane na wasichana. Unajua wasichana tunakuwa na changamoto mingi wakati tuko kwa periods, wakati tuko kwa sako napata tuko na machangamoto mingi. So today niko Kibera na nimekuja na Femilab.
Hapa inaitwa Mashimoni.
Niwaambie mwaka fomu ni kutumia Femilab.
Family Love.
Ah, watoto hawajai nisahau.
Hizi ni hapa. Hawa hawezi sahau.
Naelewa huku wasichana ni wengi, wengi sana. Changamoto yenye wanaweza kuwa wanapitia saa hii kama wakifika end month, unajua tukifikanga time ya kwenda periods, wanakuwa na changamoto gani gani, na pia mngetaka aje watu wawasaidie kiaje?
Changamoto ni mingi. Ya kwanza ni msichana, kuna watoto wamelelewa na single mother, wana hiyo mapato ya kuweza kusaidia watoto mpaka kwa kununua pads. Na kuna wengine wako na watoto wasichana but ikifika hapo mahali pa pads hawashughuliki. Unapata mtoto hata anaweza kuwa na mbaba huko nje anamwambia hii kuhangaika unahangaika, mimi naweza kusaidia. Unapata mtoto anaona nakaa hivyo nachukua mattress najiwekea, na kuna mtu kwinja anaweza nipea hata hiyo ya pads.
I'm 19 years old. I am a single mom.
Wow.
Mimi nilianza period kama niko class 6. Alafu hiyo time sikukuwa na pad. Hiyo time nilikuwa natumia blanketi. Nakata kidogo nikiweka kwa panti yangu ndio ni survive. Pia nilikuwa najiogopa kwa sababu wengine watasema nini kwangu. Ama wengine watanisema aje juu mimi ni mchafu juu natumia blanketi.
Juu unapata kuna a lot of times umekosa pads, umetumia either tissue. Kuna times umetumia either manguo.
Mtu anataka advantage kukudanganya, anakuambia kuja nikusaidie pesa. Anataka advantage, anakuchukua na kutumia vibaya, anakupea pesa. Tena akupei pesa mingi hata. Ni hiyo sanitary towels peke yake.
50.
50 bob tu, hata ubaki na change.
Na pia niwaoneshe, unajua padi inakuanga na nyuma na mbele. Inakuanga na nyuma ndio ndefu, place ya ndefu ni nyuma, sawa? So hii padi inakuanga na kitu hapo unaifungua, sawa? Unaileta hivyo, unaifungua tena, sawa sawa. So unaona kwa hii padi kuna ndefu na kuna fupi. Umeona? Hebu nani anionyesha wapi ni ndefu wapi ni fupi? Haya, si umeona wapi ni ndefu? Huku. Alafu fupi ni sasa ukivaa gani inakaa ifai ikuwe nyuma.
Refu inakaa nyuma.
Hii refu inakuwa nani anaweza nipatie reason mbona inakuwa nyuma?
If you give a little more than you take, and if you try to fix more than you break, if you're the kind who takes the time to help.